Wow, thank you for having us.
Tunashukuru kwa kuwa pamoja nanyi.
So, real quick, I just want to say thank you, first of all, to Pastor Pascal for inviting us. It means a lot to us to
Kwa haraka haraka nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kutukaribisha. Kwa kweli ni jambo la maana na heshima sana kwetu.
And for him to trust us to come all the way from U.S. to speak to his people means a ton.
Kwake yeye alituamini sana kutoka Marekani kuja hapa kuzungumza na watu wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
So I just want to introduce myself a little bit.
Nijitambulishe kidogo.
My name is Chris. This is my wife, Rebecca.
Naitwa Chris na huyu ni mke wangu Rebecca.
We've been married for 29 years.
Tumeoana kwa muda wa kama miaka 29.
27 of those years,
Miaka 27 kati ya hiyo
we've been in leadership together.
tumekuwa katika mahusiano pamoja.
I just want to say real quick before I go sit back down that this is an answer to our prayers to even be here.
Naomba niseme kwa haraka haraka kabla sijaketi kwamba haya ni maombi, ni majibu ya maombi yetu.
And I don't know very much Swahili, but a couple months ago,
Sijui Kiswahili sana, lakini miezi kadhaa iliyopita
the Lord woke me up in the middle of the night,
Mungu aliniamsha usiku wa manane,
and Yesu ni Bwana was reverberating in my, going over and over in my spirit.
alafu neno Yesu ni Bwana lilikuwa linasema sana ndani ya moyo wangu. Wakati huo sijui Kiswahili sana, lakini ile neno lilisema usiku huo.
So we are honored to be here to proclaim the name of the Lord.
Kwa hivyo tuna heshima kubwa kuwepo hapa kulitangaza neno la Bwana.
So I think tonight I just want to give a little bit of clarity to who we are.
Kwa jioni ya leo nataka nitoe muhtasari wa vile tuko.
Okay, so we both grew up in Christian homes. We were very privileged.
Kwa mimi na mke wangu wote tumekulia katika nyumba za Kikristo, familia za Kikristo.
And we recently talked to some of our friends about this very thing.
Na hivi karibuni tumezungumza na baadhi ya marafiki zetu juu ya hili jambo ambalo nataka kulizungumza.
As we were growing up and we were younger, we had opportunities to walk away.
Kadri tulivyokuwa tunakuwa tukiwa wadogo, tulikuwa na nafasi na vitu kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vinatupatia nafasi ya kufanya mambo kadha wa kadha.
We didn't have to choose the Lord.
Hatukuwa na shauku au uamuzi, hatukuwa na kitu kinachotushawishi sisi kumchagua Bwana.
And there were steps in our lives where we could have very easily said no to him.
Na kulikuwa kuna nafasi ama kuna hatua katika maisha yetu ambazo tulikuwa ni rahisi sana kutushawishi sisi kusema hapana kwa Yesu.
But because of his faithfulness,
Lakini kwa sababu ya uaminifu wake
he kept us
alituhifadhi
and he drew us into him.
na akatuvuta kwake.
And so we met in 1994.
Kwa hivyo mwaka 94 ndipo tulikutana.
We were going to two separate schools,
Tulikuwa tunaenda katika shule mbili tofauti,
but both schools had one class together.
lakini katika hizo shule mbili tofauti zilikuwa zina darasa moja, yani moja ya darasa tulikuwa tunakutana pamoja.
And we met in that class.
Na huko kwenye hilo darasa ndipo tulipokutana.
So we started dating and got married in 1997.
Kwa hivyo tukaanza mahusiano na mwaka 1997 tukaoana rasmi.
And we have two wonderful young men.
Na tuna vijana wawili.
Our son Josh was born in 1999,
Kijana wetu Joshua alizaliwa 99
and our son Joe was born in 2001.
na Joy alizaliwa mwaka 2001.
So, how did we get here?
Hivyo basi tumefikaje hapa?
How did two Americans get to Africa?
Hawa ni namna gani hawa Marekani wawili wamefika Afrika?
God.
Mungu. Hallelujah.
So one day I was at work,
Siku moja nilikuwa katika kazi zangu au majukumu yangu.
and Pastor and I have a little funny story about how my work is. I work with aluminium,
Mimi ninafanya kazi na mambo ya aluminium
but we call it aluminum.
au tunaita aluminum.
But anyway, we were at work, and For some reason, I was in a section of the building
Tulikuwa katika kazi na kwa sababu moja ama nyingine nilikuwa katika sehemu fulani kwenye jengo,
all by myself,
nilikuwa peke yangu kabisa.
and whether in my head or audible, I'm not sure, but I heard the Lord speak.
Inawezekana ni katika fikra zangu, vyovyote vile sina hakika, lakini nilisikia Bwana akisema.
And it was very clear. He said, I am giving you the nations.
Na ilikuwa wazi kabisa hiyo sauti iliniambia kwamba ninakupatia mataifa.
I quickly found myself on my knees in the dirt of the work.
Sikuelewa ni namna gani nilijikuta tayari nimeshapiga magoti wakati nikiwa katika kazi.
Tears running down my face,
Machozi yakinimwagika
and the Lord just touching my heart.
na Bwana akawa ameugusa moyo wangu.
Thankfully, my boss wasn't around.
Ninamshukuru Mungu kwamba bosi wangu hakuwepo pale wakati hayo yote yananitokea.
He probably would have had a lot of questions.
Inawezekana kungekuwa kuna mambo makubwa sana kati ya mimi na yeye baada ya kunikuta katika hali hiyo.
So I took this word that the Lord had given me and began to pray.
Kwa hivyo nikalichukua hili neno la kwamba Mungu alilosema nami kwamba ananipa mataifa na nikaanza kuliombea.
And in my American mindset, I thought, this is going to happen fast.
Katika akili yangu ya Kimarekani nikafikiria kwamba hili jambo niloambiwa napewa mataifa litafanyika kwa haraka sana.
Little did I know it was going to be years.
Lakini kumbe ilikuwa inaenda kuwa miaka.
But God has perfect timing.
Lakini Mungu ana wakati wake sahihi.
If he had sent me fast,
Kama angenituma kwa haraka kiasi kile,
I probably would have ruined things.
ningeweza kuharibu vitu, labda ningeweza kuharibu vitu.
He knew that I needed to go with the right people.
Alikuwa anajua kwamba ninatakiwa kwenda na watu sahihi,
He knew I needed to go at the right time.
na alijua kwamba natakiwa kwenda kwa wakati sahihi.
And I'm so thankful that I waited on his timing.
Ninashukuru sana na namshukuru sana Mungu kwamba nimekuja ama nimekwenda kwa wakati wake.
So I spent a few years serving our church as a deacon.
Kwa hivyo miaka michache kadhaa nikatumia kwa ajili ya kumtumikia Mungu kama shemasi.
My wife and I were youth pastors.
Mke wangu na mimi tulikuwa wachungaji wa vijana.
And now I serve as an elder in my church.
Kwa hivyo sasa natumika kama mzee, ni mchungaji of course, ila terminology inayotumika kule ni mzee, mzee wa kanisa.
We had many words from people that said, you were going to Africa.
Tulikuwa tuna maneno mengi kutoka kwa watu wakituambia tutakwenda Afrika.
And every time we thought, here it comes. This is the time.
Na kila tulipokuwa tunaambiwa mara zote kwa tunafikiri labda ndio muda huu, ndio muda huu.
And then it would fall through.
Na baadaye huo muda unapita tunajikuta tu tupo.
And it wouldn't happen. And we would get upset.
Na haitatokea, alafu baadaye tunajikuta tunaumizwa, tunaumia kwa nini haijatokea.
One day we had a youth group, a youth meeting.
Siku moja tulikuwa tuna mkutano wa vijana.
I wasn't able to be there, but my wife was.
Mimi sikufanikiwa kuwepo pale, lakini mke wangu alikuwepo pale.
And there was a young man who said, my parents have a mission to Africa.
Na kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye akasema, wazazi wangu wana mission kwenda Afrika.
And so I introduced myself to his dad the next Sunday.
Kwa hivyo Jumapili iliyofuatia nikaenda kujitambulisha kwa baba yake huyu kijana.
And he said, well, we're going back. Come on with us.
Na wakasema, tunakwenda, njoo twende pamoja.
And so we did.
Na ndivyo tukaja pamoja Afrika.
So that happened last year.
Na hiyo ilifanyika mwaka uliopita.
We were blessed to meet Pastor Pascal
Na huko ndiko tukabarikiwa kukutana na mchungaji Pasco
and the Samsons.
na mtumishi wa Bwana pale.
And God really connected our hearts to them.
Na Mungu akawa ametu connect, ametuunganisha, ameunganisha mioyo yetu pamoja.
So I just want to let you guys know from the beginning that God uses everything.
Nataka tu kuanzia mwanzo tu hapa nikueleweshe kwamba Mungu anatumia kitu chochote.
Even though you may think he's not hearing you,
Hata pale unapofikiri kwamba yeye hakusikii,
or even though you may think he's not doing something,
au pale unadhani kwamba hafanyi kile kitu unachotaka akifanye,
He is always working.
Mara zote yeye yuko kwenye anafanya kazi.
He's always taking your life and knitting it to someone else's, whether you know it or not.
Mara zote anayachukua maisha yako na kuyakutanisha na ya mtu mwingine, ukiwa unajua ama hujui, katika hali ya kujua au ya kutokujua.
If I had come at a different time,
Kama ningelikuja katika muda mwingine wowote,
Pastor and I would not have met,
Mchungaji Pasco na mimi tusingekutana,
and I would not have this friend.
na nisingekutana rafiki yake, ama tusingekuwa na haya mahusiano ya kirafiki.
So just know that everything you do,
Kwa hivyo elewa kwamba kila jambo unalofanya,
every prayer you pray,
kila ombi unaloomba,
every word you speak,
kila neno unalolisema, unalotamka, Mungu analichukua na analitumia
God takes it, uses it, and forms your future with it.
kutengeneza kesho yako kupitia hilo neno au kupitia hayo maombi.
So I just want to share a life verse with you guys. This is a verse that we prayed over our kids. Our kids say it with us every night when they're around, and even to this day as adults,
Nataka kushare na kushirikishana na ninyi ili andiko ambalo tumekuwa tukishikana watoto wetu na watoto wetu wakiwa wadogo mpaka sasa wangali ni watu wazima,
they remember this.
wanalikumbuka hili neno.
And it's Psalm 108, 4 through 5.
Zaburi 108:4 na 5.
For great is your love, higher than the heavens. Your faithfulness reaches to the skies.
Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni.
Be exalted, O God, above the heavens, and let your glory be over all the earth.
Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako.
And I think that's why we're here.
Na nadhani hii ndio sababu tuko hapa.
I think that's why that verse means so much to us,
Na nadhani hii ndio maana mstari huu una maana kubwa katika maisha yetu,
because it's our desire
kwa sababu ni shauku yetu
to see his glory
kuuona utukufu wake ukiwa katika dunia yote hii.
over all the earth. You know, I believe 100%
Ninaamini 100%
that God loves every American
Mungu anampenda kila Mmarekani na kila Mwafrika,
and every African exactly the same.
anawapenda wote katika kiwango kimoja.
He has just as much love for the people here
Kama alivyo na mapenzi kwa watu hapa, ndivyo ana mapenzi na watu kule.
as the people there. And I thank him that he has put you on our hearts.
Na ninamshukuru amekuweka hapa, amekuweka wewe katika mioyo yetu.
So this week we're excited to share what God has done, not only in our lives,
Kwa hivyo wiki hii tutashirikishana yale ambayo Mungu ameyafanya si tu katika maisha yetu,
but we want to see him show up here.
lakini tunataka yeye aonekane hapa.
So we've seen God move and heal people
Kwa hivyo tumemwona Mungu
of physical and emotional hurts.
akitembea katika namna ya kitofauti tofauti katika mioyo yetu.
And we're so thankful we get to partner with Holy Spirit
Tunamshukuru Mungu kwamba tuna partner pamoja na tunashiriki pamoja na Roho Mtakatifu
to pray and see his power released here.
kuomba na tukiona nguvu yake ikiachiliwa.
Some of the things that we've been blessed to see.
Baadhi ya vitu ambavyo tumebarikiwa kuviona,
We had a young man come into our church with a broken back, and
tulimuona kijana mmoja akija kanisani kwetu akiwa amevunjika uti wa mgongo.
he was wearing a body brace.
Alikuwa amefunga kile kifaa cha kushikilia mgongo.
And we were able to lay hands on him,
Tukawa tumenyoosha mikono yetu, tumemwekea mikono na tukiomba juu ya mgongo wake,
pray over his back, and watch him take that brace off.
na tukimuona yeye akifungua sasa ile kama bandage, kama kishiko cha kunyoosha mgongo,
And he walked out of the building completely whole.
na akatembea akatoka mahali pale ndani ya kanisa akiwa mzima kabisa.
We've seen cancer dissolve.
Tumeona matatizo ya kansa yakitoweka,
We've seen barren wombs opened.
tumeona matumbo yaliyokuwa tasa yakifunguliwa,
We've seen demons flee.
Tumeona mapepo yakikimbia.
And I know that God has something special for you guys.
Kwa hivyo nina hakika na ninajua kwamba Mungu ako na jambo maalum kwa ajili yenu ninyi. Makofi jamani na vigelegele.
And I know a lot of that says this is stuff that we've seen and we've maybe participated in.
Katika haya yote ambayo tumeyaona na labda tumeshiriki katika kuyafanya,
But I want to be very clear.
niweke sawa jambo.
It's not because of who I am.
Hii haya hayafanyiki kwa sababu ya vile mimi niko,
It's not because of who my wife is.
hayafanyiki kwa vile ambavyo mke wangu yuko.
It is only because of who he is.
Haya yanafanyika kwa vile Mungu alivyo. Mungu ndo anayetaka yafanyike.
Jesus is the cornerstone
Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni.
and the foundation
Yeye ndio msingi,
of everything we do.
msingi wa kila kitu tunachokifanya.
1 Corinthians
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza
chapter 3, verse 11
mstari wa 3, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11.
says, "For no one can lay any foundation other than the one we already have, which is Jesus Christ."
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
And 1 John
Katika kitabu cha Yohana wa kwanza,
chapter 4,
Yohana wa kwanza sura ya 4
verses 9 and 10
mstari wa 9 na 10,
says, "This is how God showed his love among us.
Biblia inasema katika hili pendo la Mungu.
He sent his one and only Son into the world that we might live through him."
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mstari wa 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
This is love. Not that we loved God, but that he loved us and sent his Son as an atoning sacrifice for our sins.
Hili ni pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
So, one of the things I want to speak to you guys about
Jambo moja ambalo nataka kushiriki kusema nanyi ndugu zangu,
this week is basically what it looks like to serve.
juma hili ni juma ambalo linaonekana katika kutumika,
And I want to show you how God wants you to respond.
na nataka nikuonyeshe katika juma hili vile ambavyo Mungu anataka mwitikio wako uwe katika kila alichokuita.
Pastor and I were talking,
Mchungaji na mimi tulikuwa tunazungumza
and one of the things that we told him was
na jambo moja ambalo tulimwambia, tulimweleza ilikuwa
that he has a job to do
yeye ako na kazi ya kufanya
and that there are those who are underneath him
na kwamba kuna wale ambao wanafanya kazi chini yake
that have a job to do.
ambao wana kazi za kufanya, majukumu ya kufanya,
And then there are those who are underneath them
na kuna wale ambao wako chini ya wale ambao wako chini ya mchungaji ambao nao wako na majukumu ya kufanya.
that have jobs to do. Maybe your job is to preach.
Labda kazi yako ni kuhubiri,
Maybe your job is to sing.
labda kazi yako ni kuimba,
Maybe your job is to clean.
labda kazi yako ni kufanya usafi.
But we all have a job
Lakini sote hapa tuna majukumu ya kufanya
because we're all called.
kwa sababu sote tumeitwa.
to do the same thing that Jesus did,
tufanye kile ambacho Yesu alikifanya, na ile ni kutumika, utumishi.
and that's to serve. Jesus said that he came to serve,
Yesu alisema amekuja kutumika,
and he was the perfect example.
na yeye ni mfano sahihi kabisa.
So if he was the perfect example
Kwa hivyo kama yeye alikuwa mfano sahihi
and he served,
na alitumika,
then why wouldn't we?
na kwa nini sasa sisi tusitumike?
So I want to talk this week about serving each other,
Kwa hivyo juma hili lote nataka kuzungumza namna ya kutumikiana,
serving your neighbor,
kumtumikia jirani yako
and even serving in the marketplace.
na hata kutumika katika masoko, kwenye masoko.
Because every time you speak,
Kwa maana kila mara unapozungumza,
if the name of the Lord
kama jina la Bwana liko katika ulimi wako, unamtumikia, unatumika.
is on your tongue, you're serving. He has chosen us to be his people.
Yeye ametuchagua sisi tuwe watu wake.
And I want to make sure that everything I do,
Na kwa hakika nataka kuhakikisha kwamba kila kile ninachokifanya, kila kitu ninachokifanya,
everything that I say
kila kitu ninachokisema
blesses him.
kinambariki yeye.
And if everything I do blesses him,
Na kama kila kitu ninachokisema au kukifanya kinambariki yeye,
I'll be a blessing to others.
na mimi nitakuwa baraka kwa wengine.
And if I'm blessing others,
Na kama nitawabariki wengine,
I'm blessing the ones he loves.
ninawabariki wale ambao Mungu anawapenda.
So when Pastor called and said,
Kwa hivyo mchungaji alivyopiga simu na kuniambia
would you come speak?
unaweza ukaja ukazungumza, ukahubiri, ukatumika,
He sent me a text on WhatsApp,
alinitumia ujumbe kwenye WhatsApp.
and I was actually fishing with my son.
Wakati huo mimi nilikuwa huko baharini tunavua na kijana wangu,
And we had been scheduled to come to Kenya this year.
na tulikuwa tuna ratiba ya kuja Kenya mwaka huu,
Unfortunately, that meeting fell through,
lakini hata hivyo bahati mbaya ule mkutano haukuweza kuwepo,
but God is good.
lakini Mungu ni mwema.
And so I showed the text to my wife,
Kwa hivyo nikamwonyesha mke wangu ule ujumbe wa mchungaji,
and I said, maybe this is what we're supposed to do.
nikamwambia inawezekana hiki ndicho ambacho tunapaswa kukifanya.
And so like Pastor said, we never said no.
Na kama mchungaji anavyosema, hatukusema hapana.
We said, Jesus, what do you want us to do?
Tulisema Yesu, wewe unataka sisi tufanye nini?
And when we felt like he said, do this,
Na tulihisi mioyoni mwetu kwamba anasema fanya hivi.
we told Pastor that we were in.
Kwa hivyo tulimwambia mchungaji, tumekubali, tutakuja.
I know schedules had to be changed and things,
Ninajua kuna baadhi ya ratiba zilipaswa kubadilika,
but it all goes back to God's timing is perfect.
lakini hayo yote yanarudi pale pale kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
So it's really my privilege to get to speak with you guys and my wife to speak with you.
Kwa hivyo ni nafasi ya kipekee sana kwangu mimi kuzungumza nanyi na mke wangu kuzungumza nanyi.
This week, we're going to speak a little bit about what it looks like to serve,
Kwa hivyo juma hili lote tutazungumza kidogo kuhusu ni namna gani katika kutumishi, namna gani katika kumtumikia Bwana. Tunaweza kutumikia Bwana katika namna ipi?
what it looks like to trust,
Ni namna gani mtu anamtumaini Bwana?
what it looks like to obey,
Ni namna gani inaonekana ama mtu anapomtii Mungu,
what it looks like to forgive.
na ni namna gani katika kusamehe.
We have a story that we'll be sharing this week
Kwa hiyo tuna kisa ambacho tutakuwa tunashirikishana nanyi juma hili zima,
that's very hard for us.
ambacho hicho kisa ni kizito, ni kigumu sana kwetu.
A story that tore me away from two friends,
Ni kisa ambacho kilinifanya tukaachana na marafiki zangu wawili,
and how to walk through that kind of forgiveness.
na namna gani ya kutembea katika maisha ya msamaha,
Because there are going to be times when your heart is hurt,
kwa sababu kuna nyakati ambazo moyo yako itaumizwa,
but we have to understand that it's not the Lord,
lakini tunapaswa kuelewa kwamba si Bwana,
that sometimes people just hurt us.
ni kwamba wakati mwingine watu tu wanaamua kutuumiza,
And it's our job to forgive them.
na kazi yetu kubwa au jukumu letu ni kuwasamehe.
My wife has also prepared a little bit of a marriage
Mke wangu ameandaa
Yeah, like for married couples
Oho, mke wangu pia ameandaa kitu kwa ajili ya wanandoa
and what it's like to be in ministry as a married couple.
ambayo itaelezea ni jinsi gani ya kuwa katika huduma kama wanandoa.
And so I feel like God has really put some words on our heart for you guys.
Kwa hivyo ninahisi kwamba Mungu ameweka mambo, ameweka maneno, ameweka vitu ndani ya mioyo yetu kwa ajili yenu,
And I think we're going to see things change.
na ninaamini kabisa tutaenda kuona vitu vikibadilika.
God has blessed you guys with an amazing building,
Mungu amewabariki sana na jengo zuri,
an amazing piece of land.
amewabariki na ardhi nzuri,
There are many people around you,
kuko na watu wengi wanawazunguka,
and there's a lot of room in this building.
na ndani ya hili kanisa bado kuna nafasi.
And I believe he's calling you guys
Na ninaamini anakuiteni ninyi sasa
to go out to those people
kwenda nje kwa hao watu
and fill this building.
na kulijaza hili jengo,
Because Jesus
kwa sababu Yesu
died for every one of them.
yeye alikufa kwa kila mmoja wao.
Every person that walks outside,
Kila mtu ko nje, Yesu alikufa kwa ajili yake.
he hung on a cross for.
Yeye alitundikwa msalabani kwa ajili ya hao watu,
And he is calling us
na hivyo anatuita
to bring them in, to bring them into the fold.
ili tuwalete ndani ya kanisa, tuwalete ndani ya jengo,
And he's calling some of you guys to be shepherds.
na anawaita baadhi yenu kuwa wachungaji.
Pastor will be your main shepherd, but some
Mchungaji ataendelea kuwa mchungaji, lakini baadhi yenu
of you are called to be shepherds on a lower level.
na baadhi yenu wengine mmeitwa kuwa wachungaji katika namna ya chini ya huyu mchungaji mkuu ambaye ni mchungaji Pasco.
So we're all sheep,
Kwa hivyo sote ni kondoo
and God is our one shepherd,
na Mungu ndio mchungaji mkuu,
but he puts it on others
lakini anaweka wachungaji wengine juu ya wengine
to look after his entire flock.
ili kundi lake lote liweze kulindwa, kutizamwa vizuri.
And I know from experience
Na kwa uzoefu wangu ninafahamu ya kwamba
that pastor needs your help,
mchungaji anapaswa kuondoka,
because I have people under me
kwa sababu mimi ninao watu ambao wako chini yangu
and I need their help.
na ninahitaji msaada wao,
And I have people above me
na nina watu ambao wako juu yangu mimi
and I know they need my help.
na ninajua kwamba wanahitaji msaada wangu.
And when we start to realize that we're all on one team
Na tunapokuja kutambua kwamba sisi sote tuko katika timu moja
and we're all serving the same God,
na kwamba wote tunamtumikia Mungu yule yule,
then we can be victorious
na hivyo tunaweza kuwa washindi
in our endeavors.
katika mambo yote tunayoyafanya,
And we can see the word of the Lord
na tunaweza tukaiona kazi ya Mungu
go forth in the nation of Africa.
ikienda mbele katika mataifa ya Afrika, ikisonga mbele. Makofi jamani kwa hilo.
And I believe it starts here in Kibaha.
Na ninaamini itaanzia hapa Kibaha. Hallelujah.
I'm going to finish with this little story
Nataka nimalizie na hiki kisa kidogo,
because I think it gives you an idea
kwa sababu nadhani itakupatia ile taswira
of what God wants to do here.
ya kile ambacho Mungu anataka kukifanya hapa.
Rebecca's father
Baba yake Rebeka
had a dream.
alipata ndoto,
And in this dream,
na katika ile ndoto
he saw a fountain.
aliona kama kisima, si ndio? Fountain, kama kisima, chemchem, chemchem.
And it started to form right in the heart of Kibaha.
Baba yake Rebeka ambaye ni mke wangu mimi, sasa sio mke wangu na tafsiri. Baba yake Rebeka ambaye ni mke wangu mimi alikuwa na ndoto, na ile ndoto aliyoiona ilionyesha ameona chemchem ikitoka hapa Kibaha. Makofi na vigelegele.
As he dreamt, the fountain started to get bigger and bigger.
Na alivyokuwa akiendelea kuota hiyo ile chemchemi ilikuwa inaendelea kuwa kubwa na kubwa na kubwa,
And the water began to fill the street.
na maji yakaanza kuwa yanajaza ile mitaa,
And the water was the Holy Spirit.
na yale maji yalikuwa ni Roho Mtakatifu.
And so he believes that
Na aliamini
right here in Kibaha,
kwamba hapa hapa Kibaha
God wants to start a revival.
Mungu anataka kuanza uamsho hapa Kibaha.
And before we came,
Na kabla hatujaja
we had a pastor speak at our church.
tulikuwa na mchungaji ambaye alihubiri kanisani kwetu
And he spoke on revival.
na alizungumzia juu ya uamsho,
And what he said was,
na kila alichokisema ilikuwa
we don't need a revival that lasts a weekend.
hatuhitaji uamsho katika siku ile ya mwisho, wiki ya mwisho.
We need a revival that lasts a lifetime.
Oho, hatuhitaji uamsho ambao ni wa muda mfupi, lakini tunahitaji uamsho ambao unakuwa wa muda mrefu.
And what he said was,
Na kila alichosema ni hiki:
he wanted to see individual revival.
alikuwa anataka kuona mtu mmoja mmoja akiwa na uamsho, mtu mmoja mmoja,
And he described it like making a fire.
na akawa ameielezea kama vile tunavyowasha moto.
You don't get a bunch of logs and light them on fire.
Huwezi ukachukua tu kisiki kikubwa na kukiwasha moto.
You get a little bit of tinder
Unachukua vile vimbao vidogo vidogo
and you put a spark to it.
na vile ndivyo unaviwashia moto,
And you blow on that tinder.
na ile unaitupia kwenye, unapuliza, unakipuliza kile vile vimbao vidogo vidogo,
And when the flame starts,
na pale sasa moto kishawaka,
you add it to the logs.
ndio unachukua sasa unaweka kwenye yale magogo.
We are the tinder.
Sasa sisi ni vile vimbao vidogo vidogo,
And I feel God wants to start small fires in our hearts.
na ninahisi ya kwamba Mungu anataka aanze moto ule mdogo mdogo katika mioyo yetu, katika nyoyo zetu, nafsi zetu.
And I believe when you're on fire,
Ninaamini kwa ukiwa na wewe kama una moto na wewe una moto,
and you're on fire, and you're on fire, and you're on fire,
na yule naye yuko kwa moto, na yule pia yuko kwa moto, na wewe pia ukiwa kwenye moto,
and when you're on fire, the fire is going to get pretty big.
huo moto unaenda kuwa mkubwa zaidi.
But it starts in here.
Lakini inaanzia hapa.
And it starts with us listening to the Lord.
Inaanzia hapa kwa sisi kumsikiza Bwana.
And it starts with our obedience.
Inaanza na utii wetu.
So I'm going to challenge you this week
Kwa hivyo naenda kukutia changamoto kwa juma hili
to say yes to Jesus,
kusema ndio kwa Bwana, kwa Yesu.
even if it looks different than it has in the past.
Hata kama inaonekana tofauti ama haijaonekana wazi.
Even if it means you come in here
Hata kama inamaanisha unakuja hapa na kupangusa, kufuta vumbi, kusafisha.
and you clean. Maybe you've never cleaned the church before.
Unaweza ukawa hujawahi kusafisha kanisa huko kabla.
Maybe it's going to pastor and saying, Pastor, I have this spare time. How can you use me?
Labda unaenda kwa mchungaji na kumwambia mchungaji, niko na nafasi hii, niko na muda huu, unataka kunitumia vipi katika huu muda ambao niko bila jukumu jingine?
We just want to be obedient.
Tunapaswa tu kuwa watii.
We just want to do what God tells us.
Tunapaswa kufanya kile ambacho Mungu anatuambia tufanye.
And God tells us to serve.
Na Mungu anatuambia tumtumikie.
So thank you for your time this evening.
Kwa hiyo asante sana kwa muda wako jioni hii ya leo.
And I just want to pray to close.
Nataka niombe kwa ajili ya kufunga,
And if anyone needs prayer, we'd be happy to pray for them, for any of their needs.
na kama kuna yeyote atahitaji kuwa na maombi basi tutaomba pamoja naye.
So Jesus, I thank you.
Yesu, ninakushukuru.
I thank you that you are here.
Nakushukuru kwa sababu upo hapa.
I thank you that you never leave us.
Ninakushukuru kwa sababu hujawahi kutuacha.
You never forsake us.
Hujawahi kutuacha.
I thank you that your love for us is so great.
Ninashukuru ya kwamba pendo lako kwetu ni la milele.
We just glorify your name.
Tunalitukuza jina lako.
We bless you.
Tunakubariki.
We ask that you would bless this week.
Tunakuomba ya kwamba ubariki hili juma.
I pray your blessing over this building,
Na ninaomba baraka juu ya hili jengo,
over the pastors and leaders of this church,
juu ya wachungaji na viongozi katika kanisa hili,
and over its congregation.
na kwa kusanyiko zima.
Lord, we say that you are
Bwana, tunasema ya kwamba
the way, the truth, and the life.
wewe ni kweli, uzima,
And we can do nothing without you.
na hatuwezi kufanya lolote bila wewe.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.